Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo jioni ya leo. Ninakuletea mfululizo wa mafundisho yetu. Nilikufundisha wiki iliyopita juu ya taswira ya kanisa. Mungu analitazama kanisa katika mambo, katika hali tofauti. Tuliona sehemu ya kwanza Mungu analitazama kama oikos. Oikos ni nyumba au familia, lakini pia eklesia kama kusanyiko la watu wa Mungu. Leo ninakuletea maneno mengine na hasa hasa tutajikita katika ile sura ya 3 ya Timotheo wa kwanza mstari wa 15 ambao Paulo anasema kwamba nguzo na msingi wa kweli. Haya maneno nguzo na msingi wa kweli yana asili yake katika lugha ya Kiyunani ambayo ndio lugha ya Agano Jipya. Neno nguzo katika lugha ya Kiyunani ni stulos. Stulos. Stulos inamaanisha egemeo au tegemeo, lakini neno la pili ni msingi. Msingi ni hedraioma. Hedraioma ambayo maana yake ni asili au ni halisi au chanzo, chanzo, asili au chanzo. Lakini neno la tatu katika kirai hiki ni kweli. Kweli hapa ni aletheia, neno la Kiyunani aletheia. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo aliona kwamba kanisa ni chombo ambacho Mungu amekiita ili kiweze kusimama kusimamia kweli. Na kweli ni nini? Katika Yohana sura ya 17 mstari wa 17 tunaona neno kweli. Yesu anasema neno la Mungu ndiyo kweli, anasema watakase na ile kweli, na hiyo na kweli neno la Mungu. Na vile vile Paulo anasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anasema jitahidi kujionyesha kwamba wewe ni askari, ni mtu ambaye umekubaliwa na Mungu, mtendakazi ambaye huna sababu ya kutayari, ukilitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo kanisa linahitaji kutumia neno la kweli kwa uhalali. Tuache yale ambayo leo yanaendelea. Tusilichanganye neno la Mungu na uongo. Neno la Mungu linajitegemea. Hatuwezi kupata kweli nje ya neno la Mungu. Nataka nikueleze jambo hili. Hatuwezi kupata kweli nje ya neno la Mungu. Kwenye sayansi hakuna kweli, kwenye uchumi hakuna kweli kuhusu umilele, kuhusu dhambi, kuhusu mwanadamu, kuhusu mbingu, kuhusu Mungu, kuhusu malaika, kuhusu Yesu Kristo, wokovu na kadhalika. Tutapata kweli kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa linatakiwa liseme kweli, lisimamie kweli, litumie neno la Mungu kwa ajili ya kuelimisha watu ili wakishamjua Mungu wamgeukie. Ninakukaribisha kama mtumishi wa Mungu, jifunze kusema kweli kupitia neno la Mungu. Fundisha mafundisho yenye uzima ambayo yataiokoa jamii yako na taifa kwa ujumla. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika mfululizo wa mafundisho yetu, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike katika channel yetu ya YouTube ya Okoa Ulimwengu Sasa. Mungu akubariki sana. Amen.